Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Amin ya rabbi amin. Baada ya kumaliza mlango wa riba na kadhalika kuangalia walau kwa kifupi al-iqtisadu al-islami vipi inatakiwa iwe, yani uchumi wa Kiislamu na hasa hasa katika nyakati zetu tunazoishi, tuliangalia kwa kifupi walau mtu apate mwangaza, asiwe katika kiza kikubwa, hajui sasa tumeharamishwa riba, tufanye jambo gani? La, Mwenyezi Mungu hakatazi jambo ila huamrisha jambo, haondoshi jambo ila huweka jambo. Mwenyezi Mungu ndio kawaida yake. Harrama riba wa ahalla al-bay', ameharamisha riba na akahalalisha biashara. Na hii biashara kama tulivyoona katika wiki iliyopita, ina milango yake, ina njia zake na namna zake ambazo ni pana zaidi, tena ni kunjufu kuliko zile za kidunia ambazo wengi tunazifahamu. Lakini ala al-asa wal asafi shadidi, katika masikitiko makubwa ni kwamba wengi hatufahamu njia hizi za Kiislamu ambazo ni nyepesi mno za kuweza kumsaidia mtu katika biashara zake. Kwa hiyo baada ya kumaliza mlango huu, Al-Imamu Nawawi rahimahullah ameweka mlango mwingine akasema, babu tahrimu ar-riya, mlango wenye kuharamisha ria, mlango wenye kuharamisha ria. Na ar-riya ni maarufu. Ma huwa ar-riya? Kwa nini hasa ria? Ukisikia ria anajionyesha, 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 nini maana ria? Qala ahlul ilm, wanasema wanachuoni, ar-riya an yudhhira al-insan al-amalu as-salih lil-akharin au yuhsinahu indahum. Ria maana yake ni mtu kudhihirisha, kuiweka wazi ili watu waione, kuionyesha amali yake njema, kuwaonesha wengine, au ile ile ya kawaida lakini akaipamba, an yuhassinahu, akaipamba vizuri zaidi kuliko vile ambavyo anafanya, indahum, atakapokuwa nao wala watu wengine, au yadhhara indahum, au anaidhihirisha mbele yao, anaionyesha mbele yao katika namna ambayo kwamba madhhari alkhashiin, yani bimadhhari alkhashiina, kwa sura ya unyenyekevu, tena almuttaqina, na uchamungu. Kwa nini anafanya hivi? Liyumaddihuhu, ili watu wapate kumsifu. Wayadhumu fi anfusihim, na vile vile wamtukuze katika nafsi zao, kwa kuona kwamba huyu mashallah sio mchezo, anaswali vizuri sana. Yani mathalan imetokea umeingia msikitini ukamkuta mtu anaswali, anasoma kawaida tu, lakini alipogundua katika kipindi kama hichi kwamba kuna watu sasa wameingia msikitini, swala imewapita, wamemkuta yeye ndio imamu, wanamfuata sasa, akaona sasa hapa ndo watanitambua hawa, hawajajua mimi hawa, hawajanifahamu. Sasa akaanza kufungua mlango wa tajwidi, maana anaswalisha sala magharibi na yeye ndo kwa imamu ghafla, akafungua mlango wa nini? Tajwidi, na akaanza kuleta makamati na naghamati ndani yake mle na harawandi na kadhalika. Akaanza kule, anakwenda kama mtu anasoma tajwidi katika meza hivi, katika shughuli, katika swala, kwa sababu kajua kuna nani, kuna watu nyuma wanamfuata na hawajui kama ile ni fani yake vile vile. Sasa alas, leo kapata pahala pa kutolea sasa, tunafahamiana? Kwa hiyo hapo akaanza kughani, si kawaida, madhumuni wajue. Hiyo ndo maana ya ria, hiyo ndio maana ya ria. Anafanya kitu ambacho kwamba akiwa peke yake hafanyi aslan abadan. Tumeelewana? Anafanya kwa sababu ya watu, na kuna namna mbili, kuna kwa sababu ya watu na kuna kwa sababu ya watu na Mwenyezi Mungu. Ndio tutakuja kuyaona hayo. Kwa hiyo faman arada wajhu Allahi warriya, Atakayetaka kwamba apate radhi za Mwenyezi Mungu na huku watu wamuone, mawili hayo maan pamoja, faqad ashraka ma'a Allahi ghairihi fi hadhihi ibada, huyu sasa kafanya ushirikina, kwa sababu anataka wale watu nao vile vile wamuone na wajue yeye anajua kusoma vizuri, na huku Mwenyezi Mungu naye vile vile anataka apate thawabu kwa Mungu, apate thawabu. Kwa hiyo anamshirikisha Mungu na watu, kamchukua Mungu kamuweka pahala, kamweka, akachukua wanadamu kaeka pahala pamoja, kwamba hawa anataka anafanya kwa ajili yao na huyu kwa ajili yake. Ni shirki, imekusha kuwa ni shirki. Ama lau amila alibada, ama kama atafanya ibada, walaisa lahu maqsadun fi fi'liha aslan, akawa hana kabisa fikra kama hizi wala madhumuni haya, siwa madhi nnasi, hana yeye, si kwamba watu wamsifu wala vipi, fahadha sahibuhu ala khatarin adhim, na vile vile anakuwa katika hatari ilikuwa kubwa mno, kwa sababu anaweza mtu kuingia katika ibada mwanzo kabisa hana nia hii kama tulivyotoa mfano, lakini kwa sababu ya jambo lililokuwepo, kwa sababu ya shekhe aliyeingia, kwa sababu ya watu waliokuja, pale pale nia ikabadilika, ikawa sasa pamoja na hawa vile vile. Hakuanza na ibada hii yeye, hakuwa na nia hii kabisa, maskini yeye alikuwa anaswali kama kawaida tu, lakini mazingira ghafla yamebadilika na yeye akambadilisha vile vile. Ala khatarin adhim, yumo katika hatari kubwa sana. Na hii ria lahu suwarun adidatun, ina sura nyingi, ina namna nyingi. Kuna arriyau bil amali, kufanya ria kwa kujionesha, kamuraati almusalli, kama tulivyosema, kujionesha mtu anayesali, kujionesha bituli rukui wasujudi, akasujudu sana au akarukuu sana, kuonesha kwamba mimi nikifika hapa katika rukuu dua zangu hamziwezi nyinyi, nyinyi niacheni mwenyewe tu pale katika rukuu yeye. Sasa pale ndo akifika pale ndo atasoma dua zote pale anasoma, na utu wako watu wamekaa wanamsubiri, au katika sujudu. Namna ya kwanza. Namna ya pili, almuraatu bilqaul, kujionesha kwa maneno, kasardi aladilla, kama kutoa dalili, idharan lighazarati alilmi, kuonesha umahiri wake katika elimu, liyuqalu alim, iseme kwamba yeye nini, ana elimu. Kwa mfano mtu kaja anauliza shekhe, hii wa ilaihi turjauna maana yake nini? Swala jepesi tu, badala ya kusema kwamba wa ilaihi, bwana we, hii maana yake inazungumzwa kwamba sisi sote walimwengu wote, kila kitu ulimwenguni, wa ilaihi, na kwa Mwenyezi Mungu, iturjauna, mtarudishwa. Kisha zungumza maliza. Sasa yako na hapana, subiri. Wa ilaihi, hii ni wao atfi ilaihi, akaanza kutoa nahwu pale, wa ilaihi turjauna, turjauna khabar muqaddam, akakuletea pale habari mubtada, habari mudhafu ilayhi. Unajiuliza, hana mada gani tena jamani? Hukupata hata siku moja kusikia kitu kinaitwa mubtada, hujapata kusikia maisha. Umefahamu eh? Unachouliza wewe hii wa ilaihi turjauna maana yake nini? Yeye katoka katika tafsiri, katika nini? Kaenda katika nahwu, kaenda katika irabu, mara kaenda katika balagha. Wewe unatoa macho tu. Wa ilaihi turjauna, wa ilaihi turjauna, wa ilaihi mubtada muakhar turjauna, mutaalliqu. Unajiuliza hii vipi? Tumeelewana eh? Yaani pale sasa kuonesha kwamba yeye si mchezo, kazama katika ile elimu kwa ulikuwa unafikiria wewe. Umefahamiana eh? Imekuwa kama yule ambaye kaswali, Imam kapenda aliposwali, kama akamwambia mashallah, mpenda aliposwali, akamwambia wa maa dhalika annani saim, mimi sio nimeswali tu alafu nimefunga unavyoniona. Imam kashika kichwa, sasa basi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umeelewana eh? Vile vile almuraatu bilhay'a wazayyi, kujionesha kwa mapambo na muonekano, ka ibqai athari sujud ala aljabha riaa, kama vile mtu kujitahidi sana apate kovu, apate sida hapa katika kichwa chake hapa liwepo lile, ili akitoka zile tu mtu anaona da, huyu jamaa ni bonge la mcha Mungu. Kwa nini? We huoni ile sida yake pale? Ana sida kama gwaru. Sijui mnalijua gwaru?
Gwaru ni lile coin ya shilingi 500, zamani ilikuwa na pembe nne hivi. 500, shilingi 5, shilingi 5, shilingi 5, ilikuwa nzito hivi, ilikuwa ikitwa gwaru. Sasa mtu ana ile sijida imekuwa nzito kama gwaru hapa, manake huyu kila akisujudu anasugua sugua chini hivi, anahakikisha kwamba ile inakuwa stronger. Umeelewa? Yeye maskini akasikia huko kwamba Mwenyezi Mungu anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao wao zimo katika nini? Vipaji vyao kwa sababu ya kusujudu. Akasema ala, basi watanitambua. Kumbe sio maskini, ile ni athari pale, ni nuru Mwenyezi Mungu anaitia katika uso wa yule anayeswali. Kila siku anapoweka uso wake chini akamsujudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajaza nuru katika uso wake. Ndio kilichozungumzwa hapo. Sasa hajafahamu hivyo. Hiyo namna nyingine. Au mwanafunzi wa kawaida, na tunao, Mwenyezi Mungu aongoze, tunao wanafunzi wa kawaida tu. Siku ya pili au ya tatu unamkuta mtu kijana kama yule hata kusoma ahkam al-Quran hajui, hata kuongoza milango mitatu ya fiqh hajui. Ghafla unamkuta kavaa joho na kilemba hivi pahala, unajiuliza imekuwaje? Umeelewa eh? Ile naye unaonekana kwenda kama naye ni katika mashekhe. Hatari, kwa sababu sisi tulikuwa tukatazwa na walimu wetu kule kwetu sisi, joho unavishwa na kilemba pia unavishwa. Shekhe ikishafika pahala fulani akikiri mwenyewe ndo anakuita, anakuweka juu kiti, anakuombea dua, alafu anakuvisha joho. Inakwenda vile vile, nafika siku anakuita, anakuweka juu kiti, anakuombea dua, anakuvisha kilemba. Inakwenda vile vile, ikifika kipindi fulani anakuweka juu kiti, anakuombea dua, anakuvisha alfia. Ndio tulivyosomeshwa sisi hivyo, ndio tulivyosomeshwa sisi, na tumevishwa hivyo kwa dua na kila kitu. Lakini sasa hivi hakuna mtu anaingia hapo dukani anaangalia joho lipi zuri, shilingi ngapi? 50,000, nitakupa 70, mimi nipe. Anachukua. Umeelewa eh? Anakwenda kutafuta hili kama hii kiasi gani? 20,000, mimi nitakupa 40, kesho maulidi nipe tu. Anachukua naye. Siku ya pili umeona yeye yuko mitaani naye kavaa joho kubwa kama kadhi wa mahakama kuu, kaeka na nini yake hapa tayari, naye kwa shekhe. Katika akili yake anadhani kwamba ule ndio nini? Ndio shekhe. La, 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 la. Mambo hayaendi namna hiyo. Mambo hayaendi namna hiyo. Mambo yanakwenda kwa ijaza. Yanakwenda kwa ijaza. Yanakwenda kwa ijaza namna hiyo. Mwenyezi Mungu atusaidie katika hayo. Kwa hiyo walihadha yanbaghi lilmuslimi albu'du 'ani riya, kutokana na mambo kama haya yataka Muislamu ajiepushe mbali kabisa na kujionesha na ria, walhadhar min wuqu'i fihi, na kuogopa sana kutumbukia katika mambo kama haya ya ria, ya kujionesha. Maulama waliopita, wanachuoni salafu salih waliopita, walielewa sana maana ya ria kiasi mpaka wengine wakasema kwamba hakuna kitu kigumu katika ibada nilichokiona kupambana nacho kuliko nia, kwa sababu nia ndio kila kitu. Ukiteleza nia, maana yake ushaharibu ibada nzima. Innamal a'malu binniyat. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Fawaid anataja, anasema kwamba Saad ibn anataja habari za Saadi na katika tabakati vile vile anasema kwamba Sayyidina Umar ibn Aziz rahimahullah, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz annahu kana idha khataba ala al-minbar, alikuwa akihutubia katika mimbar labda Ijumaa au Idi, fakhafa ala nafsi, akazungumza mpaka kwa watu wameshajika sana, wanamsikiliza vizuri, wametulia, wanafuatilia kila kitu, mpaka nafsi yake ikaingia hofu kidogo kwamba hapa nisije nikaingia na kujiona. Yeye anatoa khutba, lakini pale katikati ya khutba pale shetani pale akamjia kuonesha kwamba unajua hawa wote wanakusikiliza wewe, wametulia, hutuba yako nzuri kadha. Yakimjia mawazo haya, basi qata'ahu, anakata khutba pale pale. Anafanya nini? Anafupisha, anakata khutba yake. Umeona eh? Umar bin Abdul Aziz alikuwa hivi, ikimjia fikra tu kwamba hapa naona kama mimi ndio mkubwa kuliko wote. Sio hivyo tu, Wa idha kataba kitaban, akiandika kitabu, yani kama barua au mauidha au kadhalika kadhalika, fakhafa fihi alujub, akajihofia ndani ya kwamba kwa haya ninayoandika haya pengine nitakuja kuonekana nimejiandika kwa kujikuza au kwa kujikweza, yote maana moja, kujikuza au kujikweza. Basi unaambiwa mazzaqahu, anachanilia mbali ile kile karatasi au kitabu. Na tena anasema nini? Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, ya Allah, na kuomba unikinge na shari za nafsi yangu. Angalia namna gani watu walivyokuwa na hadhara. Leo wengi wetu tunafanya amali iko sasa katika akili kwamba ukishaona kwamba sasa hii iko nzuri sana, sasa watamkoma basi. Umeona? Sasa ndo watamkoma. Yaani baada ya kuwa mado akate ndo anazidisha sasa. Kwa kweli ni mtihani. Kwa hiyo hiyo ndo ria. Anafanya mtu ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakati huo huo anafanya kwa ajili ya watu. Fahuwa yurai an-nasa, anaonesha watu. Wariyau yasiruhu min ashirki al-asghar, na hiyo ria ule wepesi wake tu unaambiwa ni shirki ndogo. Yani ule wepesi wa ria kidogo imeingia ni shirki tena ndogo. Wa kathiruhu min ashirki al-akbar, na ikiwa nyingi tena ndo shirki kubwa, shirkina umekuwa mkubwa. Kufanya jambo kwa ajili ya kiumbe yote, kwa kiumbe yote yule, basi tayari ni shirki. Ikiwa nyepesi shirki ndogo, ikiwa kubwa shirki kubwa. Adha Allahu min dhalik. Kisha almuallif al-Imam Nawawi rahimahullah istadalla, ametoa dalili katika mlango wake huu ala tahrimihi biayatin minha, katika kuharamisha ria, akatoa aya iliyo katika Sura Al-Bayyina aya ya 5 aliposema Allah Jalla wa Ala, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin. Wama umiru, Allah anavua, na wala hapajaamrishwa, hawajaamrishwa wao. Kama mtakumbuka lam yakuni inaanza hivyo, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Kwa hivyo anazungumza nani hapo? Washirikina na ahli alkitabi. Sasa wanaambiwa wama umiru, hawakuamrishwa wao jambo lingine lolote illa isipokuwa liyabudu Allah, wamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo ibada ina mambo mengi ndani yake, kubwa mukhlisina lahu dina, kumsafishia Mwenyezi Mungu dini yake. Kuna faa. Kwa hiyo katika kila ibada ayabudu Allah mukhlisina lahu dina, yusalluna ikhlasan, wasali watu kwa ajili ya Allah, watasaddaquna ikhlasan lillahi, watoe sadaka kwa ajili ya Allah vile vile. Maana tuna mtihani Waislamu, wakati mwingine kuna kuwa na harambee, kuna kuwa na mchango au na nini, mtu atoi, lakini siku ikitokezea kaja mmoja katika wakubwa, oh, sasa hapo utaona watu watatoa. Akiwa kaja mmoja katika viongozi wa chama, labda serikali, labda viongozi wa nini, almuhimu kwamba kuna kiongozi pale. Sasa naye aonekane kwamba naye yumo katika mambo haya ya kutoa toa, ndio anatoa sasa pale. Umeelewana eh? Mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Wayasumuna ikhlasan lillah, vile vile watu wafunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayahujuna ikhlasan lillah, vile vile watu wahiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hayo ndio walioamrishwa. Wayusaiduna nnasa, hata kama kuna harambee, kuna huo mchango, wawasaidia watu, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu mheshimiwa katoa na mimi inabidi nitoe. Na tupata tatizo liko hapa, mheshimiwa katoa, kwa inabidi lazima na mimi nitoe. Hapo sasa maskini anakuwa mtu anajiangamiza bure, anajiangamiza bure. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba amali zote msingi mmoja tu, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina. Ibada yoyote ile lazima iwe na ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika aya ya pili aliyoiweka Imam Nawawi rahimahullah ni aya 264 katika sura Al-Baqara, haithu yaqulu subhanahu wa ta'ala La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi. Subhanallah. Unajua wakati mwingine unaweza kufanya jambo ikawa hujapata kitu, lakini ukawa natural. Kwa mfano, ukawa umetoka hapo umekimbia, umekimbilia kitu pale mtaa wa Livingstone kinatolewa bure, wamekuja watu pale wanagawa machungwa, ukafika pale ukakosa, hujapata kitu, lakini hukukosa kitu, yani hujapoteza kitu, hukupata lakini vile vile hukupoteza. Ubaya wa ria ni kwamba sio kuwa hujapopati tu, lakini vile vile unapoteza. Nadhani mnanifahamu. Kuna kitu unataka ukipate, hukipati, lakini vile vile wewe hupotezi. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kuna kitu unataka ukipate, hukipati, na vile vile unapata hasara zaidi. Sasa hiyo ndio ria. Utatoa na adhabu utapata. Huo msaada wako utatoa, thawabu hupati na adhabu utapata. Wapi haya? Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Fawailun, ole wao. Fawailun, ole wao. Lilmusallina, wenye kuswali. Angalia kazi, kwamba si kwamba watakuwa hawapati thawabu za kuswali tu, watapata na dhambi. Ndio maana ole ole wao, maanake be careful, yani chonde chonde. Tumefahamiana eh? Fawailun lilmusallina. Na wengine mfasiri wakasema kwamba hiyo wailu maanake ni janga la motoni huko, kama ilivyokuja katika wailun lilmutaffifina, adhabu kali manake itawapata wenye kupunja. Adhabu hiyo manake kuna jangwa maalum motoni huko, kuna majangwa, kuna sehemu nyingine ziko deep. Sasa huko ndo watakaoingia huko watu ambao wanajionyesha. Kwa hiyo sio kama mtu anakosa thawabu tu, anapata na dhambi vile vile. Tumefahamiana eh? Tayib. Kwa hiyo anapata adhabu na kuangamia. Aya ya pili kama tulivyosema, Allah anasema la tubtilu sadaqatikum. Hii aya inaanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu, bilmanni, kwa nini? Masimango, wal adha, na udhia, kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule ambaye kwamba anatoa mali yake kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeye kwa sababu bwana mkubwa fulani yupo pale, kaitwa, kaja na suti yake, pana mchango mkubwa, mheshimiwa fulani ataona, basi na yeye pale atatoa. Hatoi imana lillahi kwa sababu Allah kaamrisha hivi, hatoi kwa sababu natarajia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anilipe. Haya mambo yenu wenyewe, au hii ni mambo ya ziada. Msingi mheshimiwa yupo, khalas. Msingi ni nini? Mheshimiwa yupo. Jamani, mbona muongee? Msingi ni nini? Mheshimiwa yupo. Au jamani, nyinyi hamyaoni haya mambo kweli eh? Na ndio utakuta tofauti yetu Waislamu kwamba tunapofanya jambo lolote pakiwa na mheshimiwa, tunaweza kuraise hata milioni 30 50 tunaweza kuraise. Lakini tuko hapo sisi tu watu ambao kwamba wa kawaida kuja kukuswalisheni hapa, basi itakuwa hata 500,000 pengine hazifiki 600,000, habari imekwisha. Hapo ndio ujue nia za watu zikoje, akili za watu zikoje, watu mentali yao katika suala la ikhlasi likoje. Mtihani mkubwa, illa man rahima Allah. Tumalize aya ya tatu. Aya tatu anasema Allah jalla wa ala, yurauna an-nas wala yadhkuruna Allaha illa qalila, katika surati Nisa aya ya 142, aya ambazo kwamba zinataja habari za wanafiki. Kwa hiyo hapa sasa tunagundua tena kwamba ria sio kwamba balaa lake ni dhambi tu, lakini inampeleka mtu kuwa mnafiki vile vile. Ria inamfanya mtu kuwa mnafiki. Aya hii inaanza mbali, Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanadhania kwamba wanamfanyia ujanja Mwenyezi Mungu, wanamfanyia Mwenyezi Mungu usanii, kumbe Mwenyezi Mungu anawatazama tu. Wa idha qamu ila salati, wakisimama katika kuswali, qamu kusala, kusimama uvivu uvivu. Na huu wallahi ni mtihani mkubwa kwa Waislamu. Pakikimiwa sala hapa, utaona dakika 2 nzima mtu anainuka pale alipokatwa anakuja katika safu. Unajiuliza, huyu alikuwa anangoja nini? Yaani mtu kama mgonjwa wa miguu hivi, kama mtu anakwenda kupigwa sindano sasa hajiwezi, inabidi tena anyanyue nyanyue, kwa sababu anakuja katika swala. Na akilini mwake anatamani yule imamu pale apige takbiri, aseme na fatha, amalize, ili yeye akija Allahu Akbar karukuu. Mtihani. Ndio unapomkuta wakati mwingine imamu anasoma aya tatu tu, yeye yuko pale anakosa raka ya kwanza. Imamu kasema kul huwallahu, yeye yuko msikitini na pengine yuko nje ya msikiti pale. Ile imamu kapiga takbir ihram, hawahi raka ya kwanza kwa sababu ya ule uvivu wake anakuja kuswali. Mwingine kaka kule anasubiri, bahati mbaya imamu kasema kul huwallahu, anakosa raka ya kwanza bure, maskini. Hajui faida iliyo kubwa iliyokuwepo baina ya kumdiriki imamu na takbira ya kwanza. Kuna faida kubwa sana. Takbiratul ihram ile ya kwanza ukipata kuna faida kubwa sana, lakini watu hawafahamu maskini. Hawafahamu, wanaona upuuzi tu hao. Ndio utamkuta mtu yuko pale nje, unamkuta ghafla akakosa raka ya kwanza. Ilikuwaje? Basi. Mtihani. Kwa hiyo yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabidhabina baina dhalika. Ndio wanafiki kazi yao. Wana hang, they are hanging in between to and fro, huku na huku. Yani baina kuonesha watu na baina Mwenyezi Mungu, baina ndani ya sala, baina nje ya sala, baina an-nifaq wa baina al-iman. Yurauna baina nini, mudhabdhabina baina dhalika, wana hang la ila haula wala ila haula, huko nje hawapo na ndani hawapo. Subhanallah, mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Kwa hiyo hizi ni sifa, hizi ni aya zinazungumzia baadhi ya sifa za unafiki ambazo Imam Nawawi rahmatullahi alayhi ametuwekea. Nikusudia kuzungumza na hadithi ya kwanza, nimkaribishe Sheikh Al-Fadhil Muhammad ibn Isa, lakini naona muda umekwenda sana, kwa hiyo namuomba aanze hadithi ya kwanza insha Allah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.